Usifuatilie kabisa mambo yangu, yaani achana nayo. Tutakuja kugombana kunoga au utaamini kwenye maisha yako.
Hi.
Eh.
We nenda zako bwana, tusitishane bwana hapa. Unanitishatisha kwa hicho kiduku chako au una wazimu nini wewe? Wameshindwa wanakijiji kwa kumzuia jogoo asiwike, sembuse watu wa mjini. We nini bwana we? Sasa kwa taarifa yako, wale waliosema aliyeko juu mgoje chini wale. Wale walikuwa wavivu kufanya kazi bwana weye. Ndio.
Kumbe una akili wewe.
Mie.
Wewe chenga kunoga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wale wazee walizungumza yale maneno ya hekima kiasi kile, yalikuwa yanategemeana na mazingira halisi kwa wakati huo yalivyokuwa, na ndio maana wakasema baadhi ya misemo ya namna ile mpaka leo hii tunaishi nayo.
Nyagawa bwana we na wazee wako wote mlikuwa za mama bwana we. Hivi mie nifanye kazi kwa juhudi nitafute utajiri niupate, alafu wewe umekaa nyumbani ufanye kazi unasubiri mie nifilisike ili wewe uwe tajiri. Huo ujinga bwana we, huo ujinga kabisa. Sasa kwa taarifa yako, zitakutoka mpaka mvi za puani. Mie sishuki ng'o. Tena. Mie sio mtu mzuri. Mimi ndio ninakwambia ukweli. Mie naitwa Mjomba Kunoga. Tena.